Mwenyekiti wa Bodi ya Parole Augustino Lyatonga Mrema amewapa siku 7 waendesha bodaboda wa Manispaa ya Kinondoni kuorodhesha majina ya polisi wanaowalazimisha kutoa rushwa ili ayakabidhi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Mrema ameyasema hayo leo alipokuwa akizungumza na wanachama wa chama cha waendesha bodaboda wa Kinondoni katika ukumbi wa Riverside jijini Dar es Salaam.
Hii kazi ya kuwafichua kwa majina, ngoja tupeane kazi leo tena, natoa siku 7, mnawajua mwajui na majina yao, wapo ama hawapo? Basi tunataka tufanye kazi ya hakika. Nimemwambia mwenyekiti hapa tufanye kazi ya ulinzi. Hatuwezi kwenda kuambia TAKUKURU wawafichue wawakamate. Wanaweza ama hawawezi? Hawawezi, wala watafanya hiyo kazi. Nyie mnaweza hamuwezi?
Aidha, Mrema ametoa wito kwa waendesha bodaboda hao kutokubali kutumiwa na wanasiasa kwa maslahi yao binafsi.
Watu wana mambo yao, wana shida zao, wanawatumia ninyi, mnagombana na serikali. Kwa nini mfanye kazi za watu wengine? Pengine kazi zenyewe hazina tija. Tunataka maandamano, watu rahisi wa kuweza kuwahamasisha bodaboda. Ukiwapa 10,000 10,000, hata pikipiki 1000 utaziona uwanjani. Msikubali. Kwani kila mtu mwenye jambo lake ajue bei yenu?
Naye katibu wa chama hicho George Mbwale amesema waendesha bodaboda wanatambua kuwa Dr. Magufuli ni rais wa Tanzania.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto tunazokutana nazo ni kutumiwa na wanasiasa hasa pale wanapotaka kufanikisha jambo lao. Ikumbukwe kuwa sisi bodaboda chama chetu hakifungamani na vyama vya siasa vyovyote vile, lakini madereva binafsi wanayo haki na uhuru wa kuwa na chama chochote cha siasa. Lakini pale ambapo mwanasiasa atawachukua baadhi ya bodaboda, basi serikali inafikiri kuwa bodaboda wote wako kwa huyo mwanasiasa. Tunaomba serikali itambue kuwa sisi tunaheshimu mamlaka iliyo serikalini na tunatambua kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli.
Baadhi ya wanachama hao wakazungumza.
Askari shirikishi hawatakiwi katika Tanzania hii kwa sababu wamepigwa marufuku. Wengine ni madereva boda pale pale wanakuambia kwa sababu tumeshakukamata tunakupa adhabu, kamata pikipiki 10. Wao ni nani?
Ile kauli aliyoiongea rais tumeisikia wote. Wakishindwa kuwatoa tutawatoa. Hatuwatoi kwa kuwapiga, tutawafungulia mashtaka ya kuingilia jeshi la polisi na tutasimama wenyewe mahakamani na tuko tayari. Hatutaweza kuvumiliwa kukamatana raia kwa raia. Mbona wakamati magari?
Peter Edson, Mwananchi Digital.